Kwanza Yanga bingwa, chukua hiyo ninavyokuambia, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Unaanza na Yanga bingwa.
Alafu tumeipokea vizuri draw ambayo tumepangwa na JKT. JKT ni timu nzuri, lakini na sisi tunataka kuweka yani kwamba tuchukue tena nani kombe letu, kwa sababu unajua sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo tunataka kulitetea kombe letu sisi. Sasa Meja Isamuhyo iko pale Mbweni. Sisi tutakuwa wenyeji kuliko JKT. Wewe utaona na njoo, na tunawaomba wapenzi wetu na washabiki wetu waje waujaze ule uwanja, tufunike. Umeona? Watatupa support, nadhani tutapata ushindi pale pale kwao pale. So unaona? Kwa hiyo mwendelezo ni huo huo. Sisi tunataka ushindi ili tuendeleze target yetu ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi hatuna yoyote yule atakayekuja, sio JKT tu, angekuwa Singida, angekuwa Simba, angekuwa Azam, angekuwa Mashujaa, tunapita naye tu.
Mchezo utakuwa mgumu na naamini utakuwa mzuri kwa sababu mechi ya kwanza mliona tu timu zote zimecheza vizuri. Literally na tunawaheshimu TRA na sio TRA hizo tu, tunaziheshimu timu zote. Tunaamini mashindano yatakuwa mazuri na magumu, lakini hatimaye Simba tunapambana katika kutaka kushinda hiyo game. Malengo sisi tunataka kuiwakilisha nchi, kwa maana tunataka kushinda mechi hiyo ya TRA na tuingie nusu finali na tuingie finali na tushinde. Malengo yetu ni kushinda haya mashindano. Uwanja wa nyumbani ndio unasaidia, lakini literally kama huna timu nzuri, hata ukicheza uwanja wa namna gani, hata ukienda kuchezea nyumbani kwako, kama huna timu nzuri huwezi kufanikiwa. Simba ina timu nzuri na ninaamini tutafanya vizuri.
Sisi tunashukuru kwamba tunakwenda kucheza na Yanga. Ni moja ya timu kubwa, mabingwa watetezi na ambao pengine wamekuwa na uzoefu wa kuchukua kikombe cha mashindano haya. Lakini sisi kama JKT Tanzania tuna malengo yetu makubwa msimu huu. Na moja ya malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kucheza mashindano ya CAF. Sasa ili ucheze mashindano ya CAF, aidha uwe bingwa wa mashindano haya ya CRDB Federation Cup au uwe miongoni mwa timu zile nne katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa kupitia mashindano haya sisi tunaiona nafasi iko wazi. Tunakwenda kucheza na Yanga, ni mechi ya heshima ambayo tunahitaji Watanzania waamini kwamba JKT ni timu ya aina gani. Lengo letu katika mechi hii ni kuhakikisha tunapata matokeo chanya. Nakumbuka msimu uliopita sisi tulimaliza hatua ya nusu fainali. Sasa kwa mtu ambaye anafanya vizuri harudi nyuma au asimami pale pale, anasonga mbele. Na hayo ndo maelekezo ya timu yetu kwamba msimu huu lazima tuvuke pale tulipoishia. Kwa hiyo hapa sasa hivi sisi JKT Tanzania tunaitazama zaidi namna ya kukutana na Azam au Mashujaa kwa hatua nyingine inayofuata ili tufikie malengo yetu.
Asante sana. Kwanza draw yetu tumeifurahia. Draw imeendeshwa kwa uwazi mkubwa na kila mtu ameridhika na matokeo ya draw hii. Lakini sisi tumefurahi zaidi kwa sababu kile ambacho tumekuja nacho kwenye fikra zetu ndicho tulichokipata. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Singida katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga, na tunawaomba wapenzi wetu, washabiki wetu, wanachama wetu na wapenzi wa mpira kwa ujumla wajiandae kuona burudani ambayo itatolewa na Coastal Union katika mechi ya robo finali kuelekea nusu finali na finali na ubingwa. Kwa hiyo Coastal Union tumejiandaa kwamba kitu pekee ambacho tunaondoka nacho msimu huu ni ubingwa wa kombe hili la CRDB. Ukiangalia trend ya mashindano haya, unapoanza kuanzia chini kule ambapo mnakutana na timu za madaraja ya chini, mnakwenda juu mpaka juzi tumecheza na Pamba Jiji, na sasa hivi tumecheza na Singida. Ukienda nusu finali ukimpata mtu kama Simba hivi afu ukimaliza finali na Azam au Yanga, basi inakuwa mashindano yamekwenda vizuri. Tunasema perfect combo, kwamba yamepanda katika line ambayo iko sahihi kabisa. Kwa hiyo rhythm ya mashindano iko sawa sawa.
Kwanza ni ubora wa timu yetu. Kama ukifuatilia vizuri haya mashindano ya CRDB, toka tumeanza kucheza hatuja concede goli lolote.
Tulianza kwa kushinda goli 1-0 dhidi ya Rhino, tukaenda tukashinda goli 4-0, then tukaenda kumfunga Namungo nyumbani kwake goli 2-0. Sasa tunaenda kucheza na Simba pia, ni mwendelezo ule ule wa kuendelea kupata matokeo. Lakini kingine ambacho watu wanashindwa kufahamu, sisi tuna kocha bora kabisa kwenye mashindano haya. So far ATN hakuna ambaye asiyemfahamu, alikuwa na timu changa kabisa ya Mbao. Mbao ambayo ilikuwa ni ukizungumzia kwa uwezo wa kifedha, ukizungumzia aina ya wachezaji sio sawa na TRA. TRA ina wachezaji bora zaidi, lakini aliweza kufika fainali na akacheza na Simba wakafika mpaka dakika 120 akapoteza mchezo. Kwa hiyo tuna kocha bora, lakini pia tuna wachezaji ambao wana CV kubwa. Unaweza ukaiona TRA ukafikiri ni timu ndogo, lakini ukienda individual players mmoja mmoja, kuanzia kwa wachezaji wa ndani mpaka kwenye waliopo benchi, tuna wachezaji wakubwa sana. Ni kwa vile tu watu hawafuatilii.
Ikiwemo kina Chobwedo.
Nitaka uje huko huko sasa. Tuna Chobwedo. Sasa kama una Chobwedo una wasiwasi wa nini? Muda wote anakupa matokeo. Basi tuamini kwamba tutaenda kupata matokeo.